Kuna vitu ambavyo mimi ninafanyaje sijavitimiza wala kuvitekeleza katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani tunaelewana. Sasa tunapozungumza ni kijana yupi au wajibu wa kijana, lazima tuangalie kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie hapa, ya kwamba wajibu wangu ni upi juu ya kijana. Jambo namba moja, lazima tunaona kwamba kijana ni mtu wa kujitoa. Usipokuwa ni mtu wa kujitoa katika ufalme wa Mungu, huwezi ukafanya kazi ya Mungu. Maana yake kujitoa, hatuzungumzi kwamba tumetoka kama kundi wamesema tukahubiri Injili au tukashuhudie watu, ya kwamba sasa huko ndo kujitoa. Hatuzungumzii kujitoa kwa lengo la kutoka na watu au kama grupu kwa ajili ya kwenda kushuhudia watu, wala hatuzungumzii habari za kujitoa kama kuhubiri Injili kama hivyo au ninavyofundisha. Kujitoa ni kwa namna ya kutoka na kwenda kuwashuhudia watu au kupeleka ufalme wa Mungu, kama nilivyo wajibu wa kijana kwa ajili ya kusambaza au ufalme wa Mungu uweze kupanuka, ni kijana kujitoa ili ufalme wa Mungu uzidi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaenda kuangalia jambo la kwanza, lazima kijana awe mtu wa kujitoa. Ukishaona katika swala zima la kijana kama kijana, inazungumzia age ya kijana. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mtu wa kujitoa, na ndio maana tunaona alipofika